Citizens.
Rose Mbithe na wanawe wawili Angela Mulwa na Chris Mulwa watasalia kizuizini kwa siku 14 zaidi baada ya Mahakama Kuu kuipa upande wa mashtaka kibali kuwazuilia kuhusiana na mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Washukiwa hao wanatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kutathmini iwapo watajibu mashtaka hayo. Jeff Kirui na taarifa hii.
An early date.
Washukiwa kwenye mauaji ya Dr. Victoria Mutiso yaliyotekelezwa tarehe 29 mwezi uliopita watasalia kizuizini kwa takriban mwezi moja wakisubiri kusomewa mashtaka.
They've been in custody for 30 days. A facility can be available within the next 5-7 days.
The three accused persons,
Mahakama Kuu imeagiza washukiwa hao Rose Mbithe, wanawe Angela Mulwa na Chris Mulwa wazuiliwe kwa siku 14 ili kutoa fursa ya kufanyiwa uchunguzi kutathmini iwapo wako sawa kiakili kuendelea na kesi hiyo ya mauaji.
They need not make any comment or plead to that charge until they undergo a psychiatric test.
Washukiwa hao wanatarajiwa kuwasilishwa tena mahakamani tarehe 23 mwezi Septemba mbele ya Jaji Alexander Muteti kujibu mashtaka hayo. Aidha, Elijah Kibelion, afisa wa polisi ambaye kwa mujibu wa wapelelezi alifyatua risasi iliyomuua Dr. Mutiso, vilevile atawasilishwa mahakamani siku hiyo kujibu mashtaka, huku upande wa mashtaka ukiwasilisha ombi kutaka kesi hizo zijumuishwe na washukiwa wote washtakiwe pamoja.
He need not make any comment or plead to that information until one, an advocate is appointed for him in this matter, and secondly, that he is submitted to a mental assessment test as to his capacity to follow these proceedings or to defend himself.
Kwa sasa Rose Mbithe na mwanawe Angela Mulwa watazuiliwa kwenye rumande ya gereza la wanawake la Lang'ata. Naye Chris Mulwa na Elijah Kibelion watasalia Industrial Area na rumande ya Nairobi mtawalia. Jeff Kirui, KTN.